Hello, habari. Leo hii nitakwenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kupata pesa unayohitaji kwa njia rahisi sana ambavyo usingeweza kutegemea. Jina langu ni Pius Justus Mliye. Karibu katika ubao ni kuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa ambayo unahitaji. Okay. Kwanza lazima ufikirie unahitaji pesa kiasi gani. Okay, kama unahitaji 500,000, kama unahitaji milioni 5, milioni 10, milioni 20. Cha msingi kabisa ni kufanya hesabu, do the math. Niliweza kusikia mzungumzaji mmoja Marekani anaitwa Caleb Maddox alishawahi kuzungumza akasema kwamba if you need a certain amount of money, do the math, fanya hesabu. Na mimi niliamua kutumia hiyo hiyo ideology na hiyo hiyo formula na mpaka nikatengeneza kiasi cha pesa ambacho nilikihitaji kwa siku ile. So kitu cha kwanza nataka kufanya kwamba unahitaji shilingi ngapi? Okay, tuseme labda unahitaji shilingi 100,000 siku ya leo au ndani ya wiki moja hii. Je, utafanya nini uweze kupata hiyo 100,000? Hesabu ni rahisi sana. Okay. Wewe ni mtu ambaye unajua kwamba jamii yako inahitaji nini. Hicho ndio kitu cha msingi kabisa nataka ujue kwamba jamii yako ina tatizo gani na ujikite vipi katika kutatua ile tatizo ili wale watu waweze kukupa pesa za kufika shilingi 100,000 unahitaji kwa siku hiyo. Just imagine, okay. Mimi labda nilikuwa nahitaji shilingi 100,000. Kwa nilichokifanya ni kuangalia, okay, nina kitu gani ambacho naweza kukiuza mimi mtu akanipatia 100,000. Okay, I have knowledge, lakini knowledge yangu nitaitoa kwa design ipi? Kwa nilichokifanya niliandika kitabu changu. Nilipoandika kile kitabu niliweka ile knowledge ambayo nataka nimpatie mtu. Kwa yule mtu akitaka kupata ile knowledge lazima atalipia kile kitabu niweze kumuuzia na niweze kupata pesa. Kwa hiyo nilichokifanya niliangalia, okay, now ni kitabu nikiuza shilingi ngapi ili niweze kupata ile pesa ambayo ninahitaji, labda 100,000. Okay? Kwa utaangalia kwamba ni shilingi ngapi uweze kuuza kile kitabu chako ili uweze kupata ile pesa ambayo unahitaji. Okay, mimi nilichokifanya, okay, labda kitabu changu nikiuza shilingi 5,000. Lakini je, katika 5,000 kuna shilingi 5,000 ngapi katika 100,000? Kwa hapo kugawanya kwa shilingi 5,000 maana yake utapata kopi 20. Kwa lazima utauza kopi 20. So utatumia njia gani uweze kuuza kopi 20 ndani ya muda mfupi ili uweze kupata hii hapa? Hiyo ni somo lingine linalofuata. Kwa kila unapohitaji kupata pesa kiasi fulani, do the math. Fanya hesabu kwamba niuze nini kwa idadi gani na kwa bei gani ili niweze kupata kile kitu. Je, hicho kitu ambacho nataka kukiuza kinahitajika na jamii au hapana? Kwa kitu cha msingi kabisa, fikiria jamii yako ina nini. Je, jikite katika kutatua lile tatizo, then people will pay you. Asante sana, tukutane katika video nyingine. Mimi ni Pius Justus Mliye. Peace.